Well, so moja kati ya story ambayo ilikuwa ikitrend this weekend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mwanaheri, of course, Madam Simba all the way kutokea pale katika tamthilia ya Jua Kali pale, sio unanielewa. So juzi kati ziliandikwa taarifa zake kupitia katika akaunti ya dada wa taifa Mange Kimambi kwamba Mwanaheri ameachika na ameachika kwa talaka tatu, sio unanielewa. Sasa habari hizo yeye amesema hajui zimetokea wapi, sijui unanielewa eh? Yes, na anasema kwamba yeye haachiki wala hawezi kuachika, kwamba ndoa yake yuko nayo na anatamba nayo. So hii ni moja kati ya exclusive interview ambayo ameifanya pale Wasafi, big shout out kwao. Huyo hapo Mwanaheri, nataka umsikilize and then let's discuss about the confidence ambaye Mwanaheri yuko naye kuhusiana yeye pamoja na ndoa yake pamoja na huyo mume wake.
Shika kwenye ndoa na uko peke yako, ni kwamba mume alikuacha akapata mwanamke mwingine, akamwona Mwanaheri make kasa, mbona mdada anamshepu namna hii? Wanaume wanataka nini sasa?
Kanyooka.
Kanyoka, mtoto mweupe, mtoto mweupe.
Maana tulikubaliana mjini ufungashe.
Ufungashe.
Na kweli Mwanaheri kafungasha. Sasa tunataka nini tena?
Haya, tusiokuwa na vifungashio, tusiokuwa tuna vifungashio itakuwaje?
Itakuwaje?
Mwanaheri ana kifungashio.
Itakuwaje?
Mguu upo.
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 Mwenye mguu kachupa gongo itakuwaje hapa mjini?
Sura ipo.
Sura ipo, mtoto soft.
Sasa tunataka nini tena?
Mnataka nini? Hebu kwa Mwanaheri tuambie hiki kitu ni kweli ama ni vipi?
Kwa kweli iko kitu sio kweli. Kwa kuachwa sijaachwa hata kidogo. Ndoa niko na mume wangu na ndoa yangu ipo tena, ninatamba nayo mjini.
Uko na mume wako bado?
Yaani mpaka nimekuja niko Wasafi kwenye mic tena, ngoja niisogeze vizuri.
Iweka vizuri.
Na ninazungumza hapa kwenye mic, nasikilizwa na Tanzania nzima na nje ya Tanzania, kwa sababu Wasafi inafika sehemu nyingi. Jamani, mimi Mwanaheri sijaachwa.
Kabisa. Mrs. nani, yani kwamba
Mimi naitwa Mrs. Hamisi Original.
ndio mwanamke kujiamini bwana.
Mwanamke kujiamini, sijaachwa. Niko na ndoa yangu, ndoa nayo na ndoa natamba nayo.
Mume
Wewe.
Mume naye na mume natamba naye.
unaye.
Kwa hiyo zile stori za kuachika, jamani, msije mkawa mnaachwa nyinyi, talaka zenu mnazibadilisha, mnanipa mimi hizo talaka zenu. Talaka kama umeachwa, umeachwa wewe, tembea na talaka yako, ihusishe talaka yako kwenye jina lako. Usije ukageuza jina lako kama wewe Mariamu ukamwandika Mwanaheri. Jamani, mnikome, sijaachwa. Na ninatoa taarifa nyingine pia, siwezi kuachwa.
Lete, mimi napendaga haya mambo jamani.
Lete, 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 lete.
Napenda haya mambo mimi jamani.
Shusha Mwanaheri.
Mimi Mwanaheri mtoto wa Kimakonde tena wa Kimaraba, siachwi mpaka yule mume nimchoke mie.
Bwana we.
Ukiona
Ukiona nimemuacha ujue nimemchoka, na kama mstaarabu ujue sitobanduka.
nimekuachia ujue nimemchoka bado.
Bwana we.
Lete vitu, nimesisimkwa mie, nimesisimkwa.
Habari ndio hiyo. Hajakopa anakuambia mimi sina sauti nzuri lakini nitaimba kwa ajili yenu.
Hebu tuimbie.
Mimi nikikuachia ujue nimemchoka, na kama mstaarabu ujue sitobanduka.
Ujue ni
Sasa Dida, Bwana Hamisi anachomokaje?
Hawezi kuchomoka.
Mtoto mzuri, sauti anayo.
Hamisi
Mambo anazijua.
Nayo nazijua na mambo ninayajua, yanayohusu yote ninayajua.
Ndio. Ya ndoa.
Na ninajiamini.
Zombi hizi biti hazipigwaje?
Msafi, naoga vizuri. Mimi siendi kumwaga maji chooni jamani, ninakoga.
Kuna kuoga na
Na yaani unachukua kopo wa.
Na maji unatoka. Ushawahi kukutana na mtu akikwambia mimi naenda kuoga dakika moja tu nimerudi. Mdada ana kilo 106. Anatako dada kaka hips
Nani kalio?
Kalio.
56, anaziwa kifua 50, anaoga dakika 2. Wewe uzimii.
Na unazimia na kufa kabisa.
Kopo moja linakutosha wapi? Dodoki linapita saa ngapi? Sabuni imekolea saa ngapi? Maji umepiga kopo ngapi? Mtu anajisifia kopo mbili tu nimetoka. Wewe chooni unakujua, shughuli za chooni unazijua, kazi za kuoga unazijua wewe, kazi za kuoga unazitambua dakika 2. Ndio mimi nina vitu vingi vinavyomfanya mtu asitoke, na ninawaambia ukweli, watu hawatoki.
Koma ça va.
Ça va bien.
Koma.
Mzuri akamfuata akaishi naye. Lakini mwanamke anajitengenezea kwamba mimi ni mbaya kwa mume wake.
Ndio.
Mume kaleta lesiwigi bandika, ili komwe litakaaje? Mume kaleta miwani nzuri vaa, na umpua si ndo nitazidi kuujaza. Dada lipustiki paka, na hii midomo yangu ilivyokuwa mikubwa, we kila kitu chako kibaya.
Unajitoa kasoro.
Ndio.
Mwanaume atakuona mzuri saa ngapi?
Hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Kwa sababu Mwenyewe hujiamini.
Hapana.
Nikikuletea jumpsuit huu mgongo ulivyokuwa mkubwa, kwa hiyo mimi mpaka nakuweka ndani wa mgongo wako sijauona. Mwanaume wako alikuona, akakukubali wewe, akakupenda wewe, akakuhitaji wewe.
Ndio.
Sasa ubaya unautia katikati, unahusu kitu gani?
Hivyo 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 kakuona mgongo kama kitako cha pasi hivyo hivyo, lakini
Kila mwanaume ana testi yake. Kuna mwanaume anapenda shepu kubwa, mwingine anapenda wanawake mbamba, mwingine anapenda maziwa makubwa, mwingine anapenda midomo mikubwa. Kila mtu ana testi zake. Sasa usimsumbue kaka wa watu. Akikwambia fanya hivi na hii mimeno na hii mishingo, wewe kila kitu chako kibana, mwanaume wako anaanza na kutengeneza na kuona mbaya, ataenda kumtafuta mtu mzuri. Sasa mimi huwa sijioni mbaya kwa mume wangu. Mimi najisifia, najiona mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo namtengeneza hadi yule mwanaume wangu anaona kwamba niko na mwanamke mzuri.
Ndio.
Wewe ushawahi kukutana na mdada mbaya, yani muonekano wake haustuki, lakini yeye mwenyewe akakutengeneza wewe ukamstuka.
Anavyojiamini.
The way anavyojiamini na anavyojifanyisha. Wewe mwenyewe unaanza kumuogopa, huyu ana nini? Huyu ana kitu gani? Yule amejibrand.
Sisi uzibale tunamuona.
Ehe, uogopi.
Tunaogopa.
Umuogopi. Na sasa hivi uko kwenye Miss Kinondoni.
Tunaogopa.
Amejibrand.
Utaongea nini? Kajibrand. Kwa hiyo wewe mtengenezee mume wako mambo mazuri, jitengeneze wewe mzuri kwa mwanaume wako. Lakini wewe mwenyewe unajipa kasoro kibao, huu mziwa, hiki kiuno, hii mipsi sina, mguu mbaya, ushajikatia tamaa.
Yaani umejikatia tamaa.
Mwingine nani atakuwekea tamaa?
Dida Kungwi unaye hapa Kungwi.
Hakuna naye. Mimi kwa kujiamini.